Karibu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, na hii ni Kanisa Magazetini, ukiwa nami Daniel Anton Lingwentu, lakini pamoja naye siku ya leo.
Magazetini. Dismas Moses kwa udhamini mkubwa kabisa wa Mbogoshi General Traders.
Naam kabisa, waweza kujiuliza hawa ni akina nani, lakini ni wasambazaji na wauzaji wa bajaji
Pamoja pia ni wakopeshaji wa bajaji na kwa gharama nafuu
kabisa. Kukopa unaruhusiwa, lakini uhakikishe ila hakikisha tu unarudisha.
unalipa.
Basi niwakaribishe tena katika kipindi hiki cha Kanisa Magazetini, nikiwa na gazeti la Kiongozi, lakini mwenzangu huko Tumaini Letu. Leo tuna habari gani mpya kabisa ya kutufungulia?
Katika gazeti la Tumaini Letu kurasa za mbele, nikianza na habari picha inayosema askofu wa jimbo kuu Katoliki la Kanyanga Mhasham Almachius Vincent Rweyongeza akizungumza baada ya kupokea maandamano ya amani yaliyofanywa na viongozi wa madhehebu mbalimbali wa dini wilayani Karagwe mkoani Kagera kuunga mkono kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio.
John Pombe Magufuli ya kutofunga nyumba za ibada katika kipindi hiki cha janga la corona. Habari inatoka kurasa wa 4.
Naam kabisa. Naam, Tumaini unatupitisha vizuri na kama ambavyo tumeisikia hii habari, Rais Magufuli anazidi kuwahasa na kuambia watu Mungu ndiye tumaini pekee.
Ndiyo maombi sasa ndio kilichobaki, na nikimsikia Waziri Jafo leo amesema kwamba kutakuwa na wiki ya nyungu season 2.
Chana na mambo ya nyungu, lakini tumtumainie Mungu zaidi. Nikija katika Kiongozi ukurasa wa mbele, pia habari ambayo imeshika hatamu hapa yasema kwamba Magufuli tunafungua vyuo kidato cha sita michezo. Habari kamili ukurasa wa 4 wa gazeti la Kiongozi, ila habari picha ikimuonyesha hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli akionekana hapa anakwambia mambo safi, mambo poa. Hiyo ni Kiongozi. Tumaini Letu. Habari nyingine
Tumaini Letu habari nyingine nasema onyo, corona bado ipo. Ili ni onyo lililotolewa na askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, ambapo amewaasa waumini wake na kuwaambia kwamba corona bado ipo, tusipuuze. Habari inatoka kurasa wa 4 gazeti Tumaini Letu.
kabisa kabisa, na katika kufuatilia kidogo, baba yetu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi aliongea hapa karibuni kidogo, anakwambia kwamba corona hii si lele mama, Tusichukulie chukulie tu poa.
Naam, ni kweli. Tusifanye kwa mazoea basi.
Haiko hivyo, na ndivyo ambavyo pia Kiongozi anatuambia katika ukurasa huu wa mbele kabisa. Ukurasa huu wa mbele Kiongozi anasema kwamba vyombo vya kanisa vyatakiwa kuzipa kipaumbele habari za COVID-19. Habari kamili ukurasa wa 3 wa gazeti la Kiongozi.
Huku ukurasa wa 6 wa gazeti la Tumaini Letu nasema askofu awacharukia viongozi wala rushwa.
Mambo yanakuwa sio mazuri kabisa. Unajua mambo ya mlungu la haya sio mazuri, mambo ya
Halafu ukiwa ni kiongozi tumaini la watu.
hauwezi ukawa unakuwa kiongozi bora kwa watu. Lakini pia tukiangalia gazeti la Kiongozi, habari nyingine ukurasa wa 2 yasema jubilei ya miaka 100 kuzaliwa kwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Na huku tukiona picha ya Baba Mtakatifu hapa Francisco ikiwa katika gazeti hili hapa, basi ilikuwa ni shamra shamra za kusherehekea miaka 100 ya kuzaliwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye pia alikuwa ni Baba Mtakatifu Papa aliyepita. Kwa miaka 100 ilipotimia kuzaliwa kwake, basi walisherehekea kwa misa takatifu vizuri kabisa kule Vatican.
Na mimi nikikamilisha kurasa zangu za mbele na habari nyingine kinatoka ukurasa wa 19 nasema Daudi mfalme mwenye msamaha bila kulipa kisasi. Gazeti la Tumaini Letu kurasa wa 19.
Huku Kiongozi ikimalizia habari mbili zilizobaki, kumradhi, habari ukurasa wa 3 yasema kuepuka corona, padri aonya wazazi wanaoruhusu watoto kuzurura mitaani. Lakini pia habari ukurasa wa 4 pia katika gazeti la Kiongozi yasema Profesa Makubi, corona bado ipo, wananchi msibweteke. Basi hizo ni habari ambazo tunazipata katika gazeti la Kiongozi na Tumaini Letu kurasa zetu za mbele. Twende ukurasa wa nyuma ambapo tunakutana na habari za michezo.
Na kabla ya kufika kwenye habari za michezo, naomba tuwakumbushe tena kuhusu hawa Mbogoshi General Traders.
General Traders leo ndio wametufikisha hapa na usafiri wa bajaji.
Naam, ni kweli nimepanda bwana bajaji. Mbogoshi bwana wako vizuri bwana.
We, na wanakwambia sio wanauza tu bajaji, wanauza, wanasambaza, lakini pia wanakopesha.
Wanakopesha.
Na ukikopeshwa lakini kumbuka utalipa,
Na mikopo ni ya gharama nafuu, ni rahisi sana sana.
na masharti ya kulipa ni marahisi kabisa.
Basi tuendelee, waweza kujiuliza iko wapi Mbogoshi General Traders, lakini ni katika mtaa ule wa Samora Avenue. Hapa unaikuta IFM, kile chuo cha usimamizi wa fedha. Upande huu kuna ile jengo la NIC Investment House pale. Basi floor ya pili wing B ndio unakuta Mbogoshi General Traders.
Mbogoshi General Traders.
Na hawa ndio ambao wamejitokeza kwa mara ya kwanza, tuko nao Jugo Media na kutufanya kabisa tunakupeleka katika kipindi cha Kanisa Magazetini. Michezo, kiongozi yasema kwamba Rais Magufuli anapenda michezo. Hii ni kiongozi anakwambia Rais Magufuli anapenda michezo, ukurasa wa nyuma wa michezo. Tumaini Letu unalipi jipya?
Kwangu Tumaini Letu kurasa wa 23 nasema N'Golo Kante kisiki cha mpingo. Taka kumfahamu N'Golo Kante vizuri, jipatie gazeti lako la Tumaini Letu.
Na huku kiongozi katika michezo akikwambia upweke wa washika mashabiki. Huku tunamuona Rais John Pombe Magufuli akielekea kufungua ligi ya nani ya Vodacom hii bara Tanzania, si ndio?
Naam, ndio.
Ehe, lakini mashabiki wanaonekana wakiwa na upweke mkubwa sana. Hivi sasa mashabiki wa hizi timu zetu za jadi Simba na Yanga wanaonekana mitaa mbalimbali huko jijini Dar es Salaam wakiketi na kuangalia zile mechi zilizopita bwana. Wanaendelea kuziangalia, kwa hiyo wanakuwa na upweke, wanatamani basi hata wazione mechi zikiendelea.
Ni kweli kabisa, lakini wakati tunaelekea kuzifungua bwana ligi zetu, pia kuna habari nyingine kwenye gazeti la Tumaini Letu nasema Yanga yaitamani VAR.
Wacha we.
Yanga wana matarajio mazito kweli kweli.
Ni kweli matarajio hayo yanaweza akawa ni matumaini kwao pia Yanga.
Naam, unajua imefikia kwenye kipindi ambacho ligi zikifunguliwa, lakini mashabiki wa Yanga tunakuna kichwa kidogo. Kwa tulipofikia tunatamani hata ianze upya.
Kitu ambacho hakiwezekani. Basi tunakamilisha uchambuzi huu wa magazeti ya kanisa. Kiongozi pamoja na Tumaini Letu, ulikuwa nami Daniel Anton Lingwentu pamoja na mwenzangu.
Dismas Moses kwa udhamini mzito kabisa wa Mbogoshi General Traders, bila kuwasahau ndugu zetu bwana
Ehe, hao ni ndugu zetu hivi sasa na ndio ambao wanatusambazia bajaji na kuuza, lakini pia wanakopesha kwa bei nafuu kabisa. Lakini pia tukikukumbusha ya kwamba usisahau kupita katika kurasa zetu, kunako habari nyingi sana zimejaa huko. Na leo habari moja ambayo tumeisahau bwana, lakini tuwakumbushe Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, TEC.
Tech
Unajuaga wewe kirefu chake nasemaje ile?
Tanzania Episcopal Conference.
Hivyo hivyo Kiingereza mimi nilitorokaga kidogo, lakini wanatukumbusha na kutoa tamko jipya zaidi. Lakini ndani yake katika kupita pita nikasikia kwamba kwaya jamani bado haturuhusiwi kuimba, tutulie kwanza wanakwaya,
Kwaya watulie bwana kwanza. Mjifunze funze nota majumbani huko.
tuendelee, tutulie, lakini tuendelee kumwomba Mungu hii hali kwanza ipoe kabisa.
Ni kweli.
Kwa tunatumai wanakwaya bado wana hamu bwana, turudi katika zile shangwe. Lakini ukipitia akaunti zetu za Jugo Media waweza kupata habari kamili kabisa kuhusiana na tamko hili jipya la Baraza la Maaskofu lililotolewa na Padri Charles Kitima, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu.
Basi ukiwa unaendelea kupitia katika kurasa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika peji zetu za Jugo Media.
Naam kabisa, ndio, na ndivyo tunakuaga na tunakwambia weekend njema, Mungu akubariki, tukutane wiki ijayo.
Huku ukijilinda na kujiadhari na corona.
Na gonjwa la corona. Tusisahau bwana, tunaondoka hapa tunawaaga, lakini mtaani tukiondoka barakoa lazima tuvae bwana.
Hii kitu cha lazima bwana, sio kitu cha kusahaulika ile.
Kwaherini sana. Unasahauje vitu kama hivi bwana? Unataka ufe?
Cheni masiara bwana.